Hujambo mtazamaji mahali popote ulipo mchana wa leo, ni fahari yangu kujumuika nawe kwenye makala ya Dunia Wiki Hii yanayoletwa kwako kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Xinhua kutoka China. Na kama ilivyo ada kwenye makala haya mtazamaji, tumekuandalia mengi ikiwemo taarifa kuhusiana na Rais Chakwera wa Malawi ambaye alitangaza kwamba wataalamu wa kigeni watasaidia kuchunguza chanzo cha ajali ya ndege iliyosababisha kifo cha makamu wa rais wa nchi hiyo. Jeshi la Israel lasema limeshinda nusu ya vikosi vya kundi la Hamas jijini Rafah. Cyril Ramaphosa achaguliwa tena kuwa rais wa Afrika Kusini. Na zaidi ya watu 1200 walazimika kuondoka kwenye makazi yao kufuatia mikasa ya moto nyikani kusini mwa California nchini Marekani. Hizo ni baadhi ya taarifa mtazamaji ambazo tumekuandalia kwenye makala ya leo. Keti keti papo hapo kwa dakika 30 tukuletee ya ulimwengu. Karibu mtazamaji. Afisa mkuu wa kampuni ya Boeing Dave Calhoun alihojiwa na wabunge nchini Marekani kwenye kikao cha Senate cha kusikiza mzozo unaokithiri kuhusu usalama wa ubora wa safari za ndege za kampuni hiyo kubwa.
Askofu a mpingo wa Katolika kuno ku Malawi komanso la Ghana.
Akizungumza kwenye hafla ya mazishi ya kiserikali iliyoandaliwa kwenye uwanja wa kitaifa wa Bingu katika jiji kuu la nchi hiyo Lilongwe, Chakwera alisema kuwa wataalamu wa kijeshi nchini humo walianzisha uchunguzi wa awali. Hata hivyo, alikariri umuhimu wa uchunguzi wa kina kushughulikia masuala mengi miongoni mwa raia wa nchi hiyo na yeye binafsi. Serikali ilitoa wito wa amani katika kipindi cha maombolezi huku taharuki ikitanda kuhusiana na uvumi uliokuwa ukienezwa. Ndege ya kijeshi ilianguka viungani mwa jiji la Mzuzu kaskazini mwa Malawi kutokana na hali duni ya anga. Kisa hicho kilitokea muda mfupi baada ya ndege hiyo kushindwa kutua kwenye uwanja wa ndege jijini humo na ilikuwa ikirejea Lilongwe. Chilima alizikwa kijijini mwao katika wilaya ya Ntcheu, umbali wa takriban kilomita 165 kusini mwa Lilongwe. Viongozi mbalimbali walihudhuria mazishi hayo akiwemo Rais Chakwera, marais wa zamani wakiwemo Bakili Muluzi na Peter Mutharika, wakuu wa jumbe za kigeni, wakuu wa mashirika ya kimataifa na maafisa wakuu wa jumuiya ya ustawi wa eneo la kusini mwa Afrika SADC. Hafla hiyo iliandaliwa kwa heshima kamili za kijeshi ikiwemo mizinga 19.
Mzozo wa Israel na kundi la Hamas huko Gaza umeendelea kusababisha maafa na uharibifu huku wito ukiendelea kutolewa wa kusitisha mapigano hayo.
Jeshi la Israel lilisema kuwa vikosi vyake vimeshinda nusu ya vikosi vya kundi la Hamas jijini Rafah huko Gaza. Taarifa ya jeshi ilisema kuwa wanajeshi waliokuwa wakipigana huko Rafah kwa zaidi ya siku 40 wamewaua takriban wanamgambo 550 jijini humo, huku wanajeshi 22 wa Israel wakiuawa kwenye mapigano hayo. Jeshi hilo lilisema kuwa vikosi hivyo vya Israel vimedhibiti eneo lote baina ya Gaza na Misri. Takriban mitaro 200 ambayo baadhi inaelekea nchini Misri inayoshukiwa kutumiwa kwa shughuli za magendo ilitambuliwa kwa mujibu wa taarifa hiyo. Kwingineko, waziri wa mashauri ya nchi za kigeni na biashara wa Hungary Peter Szijjarto alitoa wito kwa jamii ya kimataifa kuzuia mzozo huko Gaza kukithiri kuwa vita baina ya mataifa wakati wa mkutano wa pamoja na wanahabari baina yake na wenzake wa Israel, Israel Katz. Alisema kuwa eneo la Mashariki ya Kati hubainisha hali ya usalama duniani na iwapo kuna mzozo au changamoto za kiusalama katika eneo hilo, kuna tishio la usalama wa kimataifa. Israel ilianzisha operesheni dhidi ya kundi la Hamas linalotawala huko Gaza kufuatia shambulizi lililotekelezwa na kundi hilo dhidi ya miji ya kusini mwa Israel tarehe 7 mwezi Oktoba mwaka uliopita, ambapo takriban raia 1200 wa Israel waliuawa huku wengine zaidi ya 200 wakishikwa mateka. Operesheni hiyo ya Israel iliyodumu kwa miezi 8 imesababisha vifo vya Wapalestina 37,000 huku wengine 85,000 wakijeruhiwa kulingana na maafisa wa afya huko Gaza. Mashambulizi hayo ya Israel yamesababisha uharibifu mkubwa kwenye maeneo makubwa huko Gaza na kuzua mzozo mkubwa wa kibinadamu katika eneo hilo.
Na aliyekuwa waziri mkuu wa Thailand Thaksin Shinawatra aliachiliwa kwa dhamana kwa mujibu wa mahakama kuhusu uhalifu nchini humo baada ya kupatikana na makosa kuhusiana na shtaka la kutusi ufalme.
Thaksin aliachiliwa kwa dhamana kwa sharti kwamba amepigwa marufuku kuondoka kwenye ufalme huo bila idhini, kwa mjibu wa taarifa ya mahakama. Mwanasheria mkuu nchini humo alisema kuwa Thaksin anadaiwa kuharibia sifa ufalme wakati wa mahojiano kwenye shirika la habari la kigeni mwaka 2015, hali ambayo ilikiuka sheria za kifalme na uhalifu wa kutumia tarakilishi. Waziri mkuu huyo wa zamani mwenye umri wa miaka 74 alirejea nchini Thailand kutoka uhamishoni mwaka uliopita, ambapo awali alikuwa amepatikana na hatia kuhusiana na makosa mengine kadhaa. Aliachiliwa kwa masharti mnamo mwezi Februari kutoka kwenye hospitali moja ya polisi jijini Bangkok, ambako alikaa kwa miezi 6 akihudumu kifungo cha mwaka mmoja gerezani. Thaksin alikuwa waziri mkuu wa nchi hiyo ya kusini mashariki mwa bara Asia kuanzia mwaka 2001 hadi 2006 na alikuwa uhamishoni ughaibuni tangu mwaka 2008. Tom Mathenji, Dunia Wiki Hii.
Na kongamano la siku tatu la mwaka huu la mataifa ya kundi la G7 liliandaliwa huko Apulia, kusini mwa Italia, ambapo liliangazia mizozo duniani na uhusiano wa mataifa yanayostawi. Tazama.
Mzozo wa Urusi na Ukraine na eneo la Mashariki ya Kati, uhamiaji, eneo la India na bahari ya Pacific na uhusiano na mataifa yanayostawi, maendeleo barani Afrika na mabadiliko ya hali ya anga zilikuwa ajenda kuu kwenye vikao sita vikuu vya kongamano hilo. Kikao maalum kiliandaliwa kuhusu akili mnemba na kawi. Italia inashikilia urais wa mzunguko wa kundi la G7 mwaka huu. Kadhalika, viongozi wa mataifa ya kundi la G7, marais kutoka zaidi ya nchi 10 na mashirika ya kimataifa yalihudhuria kongamano hilo. Wakati huo huo, maandamano dhidi ya kongamano hilo yalifanyika kwenye sehemu mbalimbali viungani mwa eneo la mkutano huo. Katika siku ya ufunguzi jijini Brindisi, umbali wa kilomita 60 kutoka eneo hilo, waandamanaji walibeba bendera za Kipalestina na kuonyesha mabango yaliyokuwa na jumbe. Walikosoa kundi hilo kwa kushindwa kutekeleza jukumu kuu katika utunzi wa mazingira, haki ya kijamii na kudumisha amani. Maandamano haya yalihusisha makundi ya kijamii, vyama vya wafanyikazi, wanamazingira na wakazi. Hatua madhubuti za kiusalama zilichukuliwa kabla ya kongamano hilo lililoandaliwa baina ya tarehe 13 na 15 mwezi huu. Kundi la G7 linajumuisha Canada, Marekani, Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, Italia na Japan. Viongozi wa baraza na tume ya muungano wa Ulaya pia walihudhuria. Nancy Okware, Dunia Wiki Hii.
Tuelekee nchini Afrika Kusini. Cyril Ramaphosa ambaye ni kiongozi wa chama tawala cha African National Congress nchini humo alichaguliwa tena na bunge la taifa kuwa rais wa nchi hiyo katika kipindi cha miaka 5 ijayo.
I accordingly declare Honorable MC Ramaphosa duly elected president.
Jaji Mkuu Raymond Zondo aliyeongoza kikao cha kwanza cha bunge la taifa alitangaza kwamba Ramaphosa alipata kura 283 na kushinda kwenye uchaguzi wa urais, huku mgombea mwingine Julius Malema wa chama cha Economic Freedom Fighters akipata kura 44. Katika kikao hicho, Ramaphosa alisema atashirikiana na pande zote kudumisha amani, haki na udhabiti na pia kukabiliana na changamoto za umaskini, ukosefu wa ajira na usawa na kuafikia ustawi kwa wote. Kuambatana na katiba ya nchi hiyo, mara tu anapochaguliwa kuwa rais na bunge la taifa, rais mteule ni sharti aanze kuhudumu katika muda wa siku 5.
All members of the National Assembly.
Ramaphosa aliapishwa tarehe 19 mwezi huu katika jiji kuu la kiutawala nchini humo la Pretoria. Kadhalika, bunge hilo lilimchagua Thoko Didiza wa chama cha ANC ambaye awali alikuwa waziri wa kilimo kuwa spika wa bunge la taifa, naye Annelie Letret wa chama cha Democratic Alliance DA kuwa naibu wa spika. Kulingana na taarifa za vyombo vya habari nchini humo, vyama vya ANC na DA ambacho ndicho kikuu cha upinzani ziliafikia mkataba wa kubuni serikali ya umoja wa kitaifa inayojumuisha pia vyama vya Patriotic Alliance na Inkatha Freedom. Kwenye uchaguzi mkuu wa tarehe 29 mwezi uliopita, chama cha ANC kilishinda viti 159 kati ya viti 400 katika bunge la taifa, ambapo kwa mara ya kwanza kilipata chini ya asilimia 50 ya viti vilivyohitajika kudumisha wingi wa viti bungeni. Nikiripotia Dunia Wiki Hii kwenye runinga ya KBC Channel 1, jina langu ni Odalo Freda Ouma.
Rais wa shirika la habari la Xinhua Fu Hua alikutana na naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kuhusu mawasiliano ya kimataifa Melissa Fleming na naibu mkurugenzi mkuu wa ushirikiano katika shirika la UNICEF Kitty Van der Heijden jijini New York.
Fu alitia saini mkataba wa maelewano na kila mmoja wa viongozi hao wawili. Kwenye mkutano na Fleming, Fu alikariri azma ya shirika la Xinhua ya kuzingatia maudhui ya Umoja Mataifa ya amani na maendeleo, akisema kuwa shirika la Xinhua litajitahidi kueneza habari za Umoja wa Mataifa kote duniani kupitia mtandao wake wa kimataifa. Na kwenye mkutano na Van der Heijden, Fu alisema kuwa shirika la Xinhua limedumisha ushirikiano wa kirafiki wa muda mrefu na shirika la UNICEF na anatumai kwamba pande hizo mbili zitaendelea kuimarisha ushirikiano huo katika uandishi wa habari na shughuli nyingine. Fleming na Van der Heijden walishukuru azma ya muda mrefu wa shirika la Xinhua ya kuimarisha uhusiano na Umoja wa Mataifa. Waliwasilisha cheti cha wanachama kwa Fu kutambua kwamba shirika la Xinhua lilijiunga kwenye mkataba wa mashirika ya habari ya Umoja wa Mataifa kuhusu malengo ya maendeleo endelevu na cheti cha shukrani cha kutambua usaidizi na mchango wake kwa mipango ya watoto ya Umoja wa Mataifa. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madanji.
Na taarifa hiyo, mtazamaji, inatutamatishia awamu ya kwanza ya makala haya. Nitaelekea kwenye mapumziko mafupi, nikirejea ni taarifa zaidi kutoka kwingineko. Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama makala ya Dunia Wiki Hii yanayoletwa kwako kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Xinhua kutoka China. Na Waislamu kote duniani walisherehekea sikukuu ya Eid al-Adha ambayo ni sherehe ya kafara inayoadhimisha hali ya Ibrahimu kuwa tayari kumtoa kafara mwanawe Isaka. Tazama.
Sherehe zilitanda barabarani jijini New Delhi, India, huku wakazi wakisherekea sikukuu ya Eid al-Adha. Maelfu ya Waislamu walikusanyika kwa maombi ya asubuhi misikitini, ukiwemo ule wa kihistoria wa Jamaa Masjid. Familia zilisambaza nyama kwa familia na marafiki na kwa wale wasiojiweza katika jamii. Na Waislamu nchini Kuwait walisherekea sikukuu hiyo muhimu ya Kiislamu kwa kukusanyika kwa maombi ya asubuhi misikitini. Kadhalika walichinja wanyama na kugawana na familia na marafiki na pia watu maskini katika jamii. Na raia wa Libya walikabiliwa na changamoto za bei za juu za mifugo wakati wa sherehe hizo. Wataalam walisema kuwa ongezeko la bei hizo lililotokana na gharama ya juu ya vyakula vya mifugo, hasa kutokana na ukame ulioshuhudiwa kwenye maeneo ya malisho katika sehemu za mashinani. Uchumi wa nchi hiyo umeathirika kutokana na mapigano na ukosefu wa udhibiti wa kisiasa uliodumu kwa miaka kadhaa, huku thamani ya sarafu ya nchi hiyo ikiendelea kudorora dhidi ya zile za kigeni. Sheila Kayaro Yogo nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii.
Moto uliozuka nyikani ulioenea kwa haraka uliteketeza zaidi ya ekari 12,200 au kilomita 49.4 mraba za msitu kusini mwa California, ambapo takriban watu 1200 walilazimika kuondoka kwenye eneo hilo maarufu la burudani, kwa mujibu wa maafisa.
Moto huo ulioenea kwa haraka kutokana na upepo mkali ulianza huko Joman, umbali wa takriban kilomita 100 kaskazini mwa Los Angeles, kwa mujibu wa idara ya misitu na kuzuia mikasa ya moto katika jimbo la California.
Moto huo ulidhibitiwa ingawa uliharibu majengo mawili. Idara hiyo ilionya kwamba viwango vya juu vya joto kupita kiasi na viwango vya chini ya unyevu vingeendelea na huenda vingezidisha hali hiyo, huku wakazi wakitakiwa watahadhari na kujiandaa kuondoka iwapo moto huo ungezidi. Shirika la kutathmini ubora wa anga lilitoa tahadhari kuhusu moshi, likiwahimiza wakazi katika eneo lililoathirika kutokana na moshi kusalia kwenye maeneo ya ndani au kutafuta hifadhi mbadala. Nikiripotia Dunia Wiki Hii kwenye runinga ya KBC Channel 1, jina langu ni Odalo Freda Ouma.
Tuelekee nchini Malawi. Rais Lazarus Chakwera wa nchi hiyo alitangaza kwamba serikali yake imetafuta usaidizi wa kimataifa kuchunguza ajali ya ndege iliyosababisha vifo vya makamu wa rais wa nchi hiyo Saulos Chilima na maafisa wengine tarehe 10 mwezi huu.
You are about to give is the truth, the whole truth, nothing but the truth, so help you God. Thank you. It's not enough for Boeing to shrug its shoulders and say, well, mistakes happen. This is not an industry where it's okay to cut corners, to reduce inspections, to take shortcuts, and rely on broken parts that happen to be sitting around.
We've had multiple whistleblowers come before this committee and allege that Boeing is cutting every possible corner on quality and safety, not just in the past, but now. They've alleged that you've eliminated safety inspections, that there are fewer in quality and there are fewer inspectors doing quality inspections out there. They've alleged that when they raised quality issues and concerns, they were reassigned, they were retaliated against, they were physically threatened.
We have increased our quality inspectors significantly.
We all on this panel want Boeing to do well and succeed, but that requires a course correction.
Tuelekee Syria. Nchi hiyo inakabiliwa na changamoto ya ueneaji haraka wa jangwa kutokana na mabadiliko ya hali ya anga na mzozo, kwa mujibu wa mkurugenzi wa usimamizi wa utafiti kuhusu mali asili nchini humo, Mohammad Manhal Al-Zubi, kwenye mahojiano ya hivi majuzi na shirika la Xinhua.
Al-Zobi alisema kuwa ukosefu wa mimea, kuongezeka kwa eneo la jangwa na mikasa ya moto nyikani imechangia katika kuenea kwa jangwa nchini Syria na hivyo kusababisha uhaba mkubwa wa maji. Syria ina chemichemi 7 za maji ambazo nyingi isipokuwa ile ya pwani zinakabiliwa na uhaba mkubwa wa maji, kwa mujibu wa afisa huyo. Al-Zobi pia alikariri madhara ya ukosefu wa uthabiti kwa mifumo ya unyunyiziaji mashamba maji, misitu na maeneo yanayolindwa nchini humo. Vilevile alipendekeza hatua kadhaa za kukabiliana na athari za changamoto za mabadiliko ya hali ya anga na kimazingira, zikiwemo kutekelezwa kwa shughuli na mbinu bora za kilimo na kuhifadhi maji ya mvua.
المتاحة والموارد الطبيعية بأقل.
Naye mkurugenzi wa hazina ya kushughulikia athari za ukame na majanga ya kimaumbile Mohamed Abu Mahamud aliarifu shirika la Xinhua kwamba rasilimali nchini Syria zimeporwa huku muundo msingi ukiharibiwa na nchi hiyo kuathirika kutokana na vikwazo vya kiuchumi vya mataifa ya Magharibi. Abu Hamud alivitaja vikwazo hivyo hasa vile vilivyowekwa na marehemu kuwa mbinu mbaya zaidi ambazo nchi yote ile inaweza ikatumia. Alikariri umuhimu wa kuratibu mpango madhubuti wa kutumia rasilimali zilizoko na kujitegemea licha ya changamoto za mabadiliko ya hali ya anga na vikwazo. Tom Mathenji, Dunia Wiki Hii.
Watoto wanaoishi kwenye mojawapo wa mitaa mikubwa zaidi ya mabanda nchini Kenya wa Korogocho jijini Nairobi waliadhimisha siku ya mtoto wa Kiafrika kwa kuandaa msafara. Tazama taarifa hiyo.
Nchini Kenya, kwenye mahojiano na shirika la Xinhua kandoni mwa hafla hiyo, mshirikishi wa huduma za watoto katika kaunti ya Nairobi, Nancy Waswa, alisema kuwa siku hiyo huwezesha kukaririwa kwa umuhimu wa kuwalinda watoto hasa kutokana na dhulma dhidi yao zikiwemo kunyimwa elimu, kuteswa na wazazi, kunyimwa huduma za afya miongoni mwa nyingine, na kuhakikisha kwamba wanatendewa haki.
Children's Services, we have the mandate To safeguard and to ensure that the rights of the children are upheld.
Mnamo mwaka 1991, Baraza la Marais na Wakuu wa Serikali la Shirika la Umoja wa Afrika lililokuwepo kabla Muungano wa Afrika lilianzisha Siku ya Mtoto wa Kiafrika kwa ukumbusho wa maasi ya wanafunzi huko Soweto nchini Afrika Kusini tarehe 16 mwezi Juni mwaka 1976. Sheila Kayaro Yogo nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii.
Na China imeendeleza uhusiano na nchi mbalimbali kote duniani ukiwemo ule wa kimasomo, kibiashara, uwekezaji, matibabu, muundo msingi na mengineyo.
Katika miaka ya hivi majuzi, ushirikiano katika kilimo baina ya China na bara Afrika umeshamiri chini ya mifumo ya Baraza la Ushirikiano wa China na Afrika na mpango wa Kichina wa biashara na muundo msingi. Nchini Nigeria, wataalamu wa kampuni moja ya Kichina walitayarisha aina ya mpunga inayozalisha mavuno makubwa. Na nchini Rwanda, nyasi aina ya Juncao iliyoimarishwa kufuatia utafiti wa miongo mingi wa Kichina imekuwa rasilimali kubwa ya kilimo, kwani inatumiwa kwa malisho ya mifugo na pia kuzuia mmomonyoko wa udongo na ueneaji wa jangwa. Na nchini Kenya, maua ya waridi yanayokuzwa katika nyanda za juu nchini Kenya yamepata soko jipya kubwa nchini China. Na nchini Cote d'Ivoire, wataalamu wa Kichina walitoa mwongozo na usaidizi kwa wakulima kuhusu ukuzaji mpunga, usimamizi wa kituo cha kuhifadhi maji na ukuzaji vipaji. Na warsha ya siku 3 kuhusu ushirikiano katika sayansi na teknolojia ya kilimo baina ya China na bara Afrika chini ya mfumo wa ushirikiano wa mataifa yanayostawi wa ushirika la Umoja wa Mataifa kuhusu chakula na kilimo iliandaliwa huko Sanya katika jimbo la Hainan kusini mwa China ili kuimarisha ushirikiano huo na kuboresha kilimo barani Afrika. Kwingineko, wakazi wa Kigongo katika eneo la Mwanza kaskazini magharibi mwa Tanzania wamesubiri kwa hamu kukamilishwa kwa daraja la Magufuli linalopitia juu ya ziwa Victoria ambalo ndilo ziwa kubwa zaidi la maji safi barani Afrika. Daraja hilo la urefu wa mita 3.2 na upana wa mita 28 lililopewa jina la hayati aliyekuwa rais wa Tanzania John Pombe Magufuli aliyeanzisha ujenzi wake linaunganisha wilaya za Misungwi na Sengerema katika eneo la Mwanza na pia huunganisha eneo hilo na mataifa jirani ya Rwanda, Burundi na Uganda. Daraja hilo linajengwa kupitia mradi unaotekelezwa na shirika la Kichina la ujenzi na uhandisi na shirika la reli la China chini ya mpango wa Kichina wa biashara na muundo msingi.
Na kufikia hapo, mtazamaji, natumai kwamba umeweza kumakinika na taarifa ambazo tumekuandalia hivi leo. Makala yanayoletwa kwako kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Xinhua kutoka China. Tufanye vivi hivi tena wiki ijayo majaliwa. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich.